Na mtazamaji wa Wasafi Media popote pale ulipo, nipo katika mazingira ya nyumbani kwao na mama yake Asimwe, dada Judith Richard, ambapo tunatamani kusikia machache kidogo baada ya msiba ule kutokea na kuja nyumbani hapa. Dada, habari yako?
Salama, naendelea vizuri.
Unaendeleaje? Pole kwa matatizo haya yote.
Asante, nashukuru nishapoa.
Leo tumeona vijana wa Chama cha Mapinduzi wamekuja hapa wakataka kukujengea nyumba na kukusaidia namna hiyo. Pengine ungependa jambo hilo wakufanyie kwa namna gani, lakini wakufanyie wapi, kwa mfano huu msaada wa kukujengea?
Hata wakipata sehemu ya mjini mjini, mi ndo nilikuwa napendelea huko huko mjini mjini, hata huko Kamachumu Center, hata mkipata huko mlipopaongelea ni sawa tu, hamna shida.
Pengine hebu tueleze kwa ufupi ulikutanaje na baba Asimwe?
Mi na baba Asimwe nilikuwa nasomea kule VETA, basi najifunza hivi vya kushona na kufuma, ndo kanikatisha ndoto zangu na sikuendelea kujifunza tena. Aliponibebesha mimba ndo nikaenda kuishi kwake. Basi ndo masomo yangu yakakatia hapo hapo, na mimi sikujiendeleza wala sikupata hela ya kuendelea kujifunza hivyo nilivyokuwa najifunza, ila nilikuwa nimeshajua juemo, ila nikipata tu mwalimu wa kuendelea kunisaidia na kunifundisha, ila nikakumbuka cha mwanzo kile, naweza nikawa tu vizuri.
Ulikuwa unajifunzia nini?
Nilikuwa najifunza kushona na kufuma.
Kwa hiyo sasa hivi Watanzania ambao wanakutazama ungetamani wakusaidie kitu gani kwa sasa hivi?
Kama hivyo hivyo walivyosema kunisaidia, hata nikipatiwa hata cherehani ya sweta na ya kushona ni sawa tu, hamna shida.
Sasa hivi Mama Samia anakutazama, unapenda pengine kumwambia nini kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kitu gani ambacho ungetamani akusaidie yeye kama rais ili kiweze kukusaidia katika maisha yako katika kipindi kigumu ambacho unaendelea nacho?
Aise, namshukuru Samia Suluhu rais wangu, na naendelea kumshukuru na abarikiwe sehemu yoyote alipotoa, na Mungu amzidishie mema. Na ninachokuwa naomba anisaidie, anipatie tu hata hivyo vyerehani, nijiendeleze tu ili nione maisha yangu mbeleni yatakuwaje.
Na mtazamaji wa Wasafi Media popote pale ulipo, tunaendelea kukupa mwendelezo wa habari hizi mbalimbali zinazohusiana na kifo cha mtoto Asimwe Novatic ambacho kilileta utata lakini pia na kuibua hisia nyingi kwa Watanzania wengi na jamii kwa ujumla. Leo tumefika hapa katika makazi ambako ndiko alikozaliwa mama yake na Asimwe, dada Judith Richard, kwa lengo la kuweza kujua ni namna gani anavyoishi, lakini namna gani aliweza kukutana na baba Asimwe, lakini baada ya kutokea msiba huu na maisha yake kubadilika ghafla, pengine angetamani kuishi kwa namna gani, lakini ni msaada gani angependa kusaidiwa na Watanzania ambao wanamtazama kwa sasa hivi. Bila shaka umeweza kumsikiliza vizuri akieleza ni kitu gani anakihitaji. Watanzania wenzangu wanaomtazama kupitia Wasafi Media popote pale mlipo, Mama Asimwe ameeleza ni msaada gani anaohitaji sana sana. Ameeleza alikuwa na fani, anasomea fani ya kushona na kufuma. Alichokiomba zaidi ni msaada wa vyerehani kama vinaweza kupatikana, lakini pia na mashine za kufuma. Mtazamaji, na muomba sana Mheshimiwa Rais baada ya kumshukuru kwa namna ambavyo ameivalia njuga swala hili na kuhakikisha kwamba haki juu ya mtoto wake inapatikana. Sasa akaomba kusaidiwa vitu kama hivyo. Mimi naitwa Alawi Kaboyo, hii ni Wasafi Media.